Ugumu wa kazi ni kutoa ule udongo uliopo pale chini, ndio ulioziba ile njia. Ina maana kama ingekuwa njia iko wazi, ina maana hili zoezi tungekuwa tumeshafanikisha zamani. Bado tuna zoezi la kutoa ule udongo pale kwenye lile shafti lililoziba ule mlango.
Kazi kwa kweli kwa ujumla bado ngumu, kwa sababu kuna kitu ambacho bado kinatusumbua. Kwa mfano kama upande ule wa sehemu ambao tayari ilikuwa imeshaanguka, kuna felo bado inazidi kuwa inakuja, ikishakuja tayari kuna miti inakuwa inabonyea. Inapobonyea kuna kitu kilikuwa kimefungwa, ndio kwa kio kinafanyaje, kinaonyesha alama kama ya kukatika. Sasa ndio maana tumefanya jitihada nyingine ya kufanyaje kwa ajili ya kuja kukata miti ili tukapambane pale na kazi nyingine ya uokoaji iendelee.
Toka jana tukio lilipotukia, tumeendelea kufanya kazi ya kuokoa toka saa 12 alfajiri na tumeendelea na zoezi hili mchana kutwa, usiku kucha, mpaka saa hizi ninavyozungumza bado zoezi la kuokoa linaokoa. Tunategemea kwamba kama watu wawili ambao inasadikika kwamba wamenaswa kule chini watakuwa wamepanda sehemu ya juu ya stendi ya lile shapo, watakuwa bado wako salama, kwa sababu hewa inaingia na eneo lile lina pampu zinazovuta maji, na kila tunapojaribu kuziwashia zinaonyesha kwamba bado maji hayajapanda kufika pale. Lakini kama basi walishindwa kupanda eneo hilo wakabaki kule chini kabisa, uwezekano wa kuwapata wakiwa hai tunakuwa na mashaka unakuwa ni mdogo.